Na kiuno.
Ai.
Ngoja kwanza.
Kiuno ni nyuki hiyo, wewe mwenyewe unaiona.
Baba. Yaani sababu una kiuno.
Ah, we kiuno sawa kipo, lakini akimfikia hapa Mobeto, si unajua?
Unaona mfikia Mobeto wewe?
Wewe Losindauka naye ana.
Haki ya Mungu.
Oi. Yuko wazi hivyo, unacheka, unacheka.
Tanzania na safari hii wameanzia Arusha. Tumekutana na mtu ambaye yeye kwa muonekano wake, kwa jinsi alivyovaa, watu wanamchukulia kama mtu ambaye hayuko sawa kiakili, na tunaye hapa tuambie kwa nini amevaa hivi, lakini pia amekusudia kuimba nini leo kwenye mashindano haya. Kaka, salamu.
Salama kabisa bro.
Jina lako nani?
Kwanza kabisa naitwa Almasi Zaki. Almasi Zaki, mimi ni mtengeneza maudhui, pia ni mwimbaji.
Mwimbaji wa nyimbo gani?
Nyimbo Bongo Flava.
Kwa nini ulivaa hivi? Hizi nguo zimetoka wapi? Hebu tupe historia yake.
Hizi nguo nimevaa hivi kwa sababu nafanya sana prank za mtaani, ndio maana nimeamua kuvaa hivi, na nilipokuja BSS ikabidi nije hivi hivi na muonekano wangu.
Prank za namna gani?
Prank za kama unavyoona nimetembea na hii hapa mita, naingia mtaani nakuwa nawapima watu. Kwa watu wanajua mimi ni chizi, lakini mimi sio chizi, na akili timamu, nimemaliza chuo. Ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Halafu pia nimemaliza Makumira University.
Umemaliza chuo gani? Una kiwango gani cha elimu?
Nina degree ya ualimu.
Una degree ya ualimu, lakini umeamua kuachana na ualimu na unafanya prank mtaani za uchekeshaji.
Ndio nafanya prank za uchekeshaji, pia najishughulisha na biashara. Napaka rangi kucha, pia nauza viatu, ndo mishe zangu nafanya mtaani apart from kuimba na kufanya comedy.
Hamna siku unaweza ukaja ukapigwa kwa jinsi ambavyo unavyofanya, labda umempima mtu hivi anadhani ni kichaa, akakugeuka akakupasua.
Kwa kweli hizo changamoto nimeshakutana nazo. Mfano juzi nilikuwa Mwanza, nimekutana na jamaa mmoja, sio alikuwa amevuta bangi, kwanza alinidondosha kwenye maji, nilikuwa nani pale Ziwa Victoria. Alinibwaga kabisa kwenye maji na nguo zangu. Nadhani ile clip ipo mpaka mtandaoni.
Ulifanyaje hiyo?
Nilimfuata kumpima, lakini kumbe jamaa ndo amemaliza kula vyombo vyake pale. Da, akasema wewe ni chizi, wewe unijui, mimi ni chizi zaidi yako. Alinisukuma kwa nguvu mpaka kwenye maji, mpaka nilikatwa na nani hapa hivi. Nini ile chupa. Lakini nikasema yote nini ni maisha. Ikabidi tu niende. Baadaye nikamwambia bana mimi sio chizi, ndo akaja kunielewa akasema ah, kumbe mwanetu bana anatafuta maisha bana. Wakawa wamenielewa, kwa ndo hivyo.
Jina lako nani?
Naitwa Almasi Zaki.
Okay, leo hii kwenye mashindano ya Bongo Star Search ambayo yanafanyika hapa Arusha Novemba 9 hadi 10, wasanii mbalimbali wanafika hapa kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, na safari hii yameanzia Arusha. Tunaye leo kijana ambaye amehitimu degree, kwa maana ana degree ya ualimu.
Sio mchezo. Mbaya ngwela. BSS msimu wa 15. Beyond Borders sio mchezo. Kwani nyewe muogopi? Unaogopa nini? Kwanza wewe mchoro unakula mwenyewe. BSS ni kama Yanga inafungwaje? Inafungwaje? BSS ni kama Yanga mnafungwaje? BSS ifananishi na Yanga wewe. Hii ni BSS sio Yanga. Yanga akalale kule. BSS wa 15, kwani nyie muogopi? Kwani nyie muogopi? Mimi naogopa wewe. Sio mchezo. Wewe ogopa.